Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila al-Islam wa zayyana hayatana wa akmalaha bil-Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan wa nas'aluhu an yata'alana da'iman min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالأزل والقدم والشبيه والمثيل، ليس قبله ولا بعده شيء، القائل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على عبدك رسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Pia nawahusia ndugu zangu Waislamu tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale mwisho wa uhai wetu. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo inazungumzia mafanikio ya kuifuata njia ambayo iliyokuwa sawasawa, njia iliyonyooka ambayo ina asili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia ikapitia kwa mtume wetu mkongwe Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Njia hiyo kama tutaishika tutafanikiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 6 aya 153 ambayo tumeisoma hapo juu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo tunavyoambiwa sisi Waislamu wote, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni, wala msifuate vinjia ambavyo visivyokuwa na dalili yoyote, itawatoa na kuweka mbali katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, huo ni usia ambao nakupeni, ushikeni vizuri usia huo, huenda mkafikia daraja na mkapata sababu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nini makusudio makubwa ya Allah kutuambia njia yake iliyonyoka, njia yake ilikuwa sawa sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuweka katika sayari hii ya dunia, alifahamu mapema, alishamaizi na alishafahamu na alishajua kwamba kutakuwa na mifumo iliyokuwa mingi katika dunia hii, lakini mfumo ambao utakayeweza kumbeba mwanadamu aishi kwa amani na usalama katika dunia yake, aishi kwa amani na usalama katika kaburi lake, aishi kwa amani na usalama siku ya kufufuliwa mpaka aweze kuingizwa peponi, Ni kushikamana na mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu ambayo yamefundishwa na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ihdina sirata almustaqim, njia iliyonyooka. Kila tunaposwali tunamwomba Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka, njia iliyokuwa sawa sawa. Ni njia ipi? Njia ambayo inayoweza ikatoa hoja na inayoweza ikatoa majibu kwa watu aina zote, kwa wasomi na wale ambao si wasomi. Njia aina hii ndio tuweze kushikamana nayo, nayo ni kufuata mafundisho sahihi ya dini ya Uislamu na mafundisho aliyotuachia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu anathibitisha hakika hakuna mashaka, maana yake njia au dini ya Uislamu iko sawasawa katika mifumo yake, iko sawasawa katika mambo yake na katika nyanja na sekta mbalimbali. Kama dunia itaamua leo kufuata sheria na utaratibu wa Uislamu, basi dunia itaishi kwa amani, kwa salama, hakutokuwa na chuki, hakutokuwa na bughdha, hakutokuwa na manyanyaso. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fattabi'uhu, basi muwe tayari kuufuata huo Uislamu ili mfikie daraja ya kumcha Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tattabi'u subul, Mwenyezi Mungu akatahadharisha, wala msifuate mifumo mingine inayokwenda kinyume, inayopingana na mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya hivyo mtatoka nje ya mfumo wa Mwenyezi Mungu. Ni sawasawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu Uislamu ulivyo ni kama dau au kama boti au meli, Waislamu ndo wako ndani himle. Ili safari yao iwe amani na salama, lazima boti lile lipite katika maji, katika bahari, wafike salama. Lakini pindi boti lile utakapolitoa liweze kupita nchi kavu, hivi litakwenda? Haliwezi kwenda. Na ndio tutakwama duniani na akhera kama tutaacha mafundisho yetu na mifumo yetu, tukashika mifumo ambayo si ya Mwenyezi Mungu, inaopingana na sera za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akasema huo ni usia kwenu ili mfikie daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu. Waislamu, tukifikia daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kuongozwa na kitabu chetu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'an ni kitabu, ni muongozo ambao usiokuwa na shaka. Lakini muongozo huu utamuongoza nani? Utamuongoza yule aliyokuwa tayari kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinyume na hapo, tutakuwa na kitabu, tutakuwa na muongozo, lakini hatutofaidika ikiwa kama tutaacha kuyaangalia yaliyokuwa ndani na kushika mifumo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi ambayo inasimuliwa na Ibn Mas'udi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendea, anasema Ibn Mas'udi, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman khattan thumma qala hadha sabilullah thumma khatta khututan an yaminihi wa yasarihi thumma qala hadhihi subulun ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilaiha. Siku moja sallam alikaa na masahaba zake kama hivi, akachukua fimbo yake akachora mstari mmoja ulionyoka. Alivyochora mstari ule akasema, huu mstari ulionyoka ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Kama mtapita katika mstari huu, basi mtapita kwa amani na kwa salama. Yani kama mtafata mafundisho ya Uislamu na sheria zake, mkiambiwa fanyeni mkafanya, acheni mkaacha, mtafika kwa amani na salama. Kisha anasema Ibn Mas'udi, baada ya kuchora mstari huo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akachora mistari mingine midogo midogo, akachora upande wa kulia akaichora mistari mingi, na upande wa kushoto akaichora mistari iliyokuwa mingi. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kila kimstari hiki, katika kila kijia nilichochora hiki, katika kila kijia nilichochora juu yake, katika njia hiyo kuna sheitani anawaita. Anawaita watu gani? Anawaita wale Waislamu nao washiriki katika mistari hiyo ambayo ilikuwa si sahihi ya kuwatoa, yani anawatoa katika boti lenu, analitoa lile boti analiweka nje ili muweze kwenda na safari, hatuwezi kufika. Hivi vishetani ni vitu gani? Mfano iliyokuwa hai sasa hivi, shetani anamuita mtu, mtu amekuwa kidogo hali sio nzuri ya maisha, anamuita anaambia, ukibeti utakuwa tajiri haraka sana. Ndio vile vijia vya pembeni hivi. Ukifungua sehemu ya pombe utakuwa tajiri mkubwa. Au mawazo yako mengi, basi kajiliwaze kunywa kidogo ili utoe nini? Utoe mawazo. Hivi ndio vishetani vinawaita watu kutoka katika dau, watoke watu katika Waislamu, katika Uislamu waende huko. Mambo ya kamari, mambo ya wizi, urongo, uzizi, kudhulumu. Katika kila njia ya kudhulumu kuna sheitani. Mtu anadhulumiwa alafu anaambiwa hunifanyi lolote, nenda popote, kasahau kwamba juu yake yuko Mwenyezi Mungu. Katika kila njia kuna shetani anaita katika njia hiyo. Pia kuwa mvivu katika swala, shetani anakusababishia kutoupenda Uislamu. Mtu anaweza kuwa Muislamu lakini asiupende Uislamu wake. Haupendi kama vipi? Kuziona sheria na taratibu na mafundisho ya Uislamu kwamba yamepitwa na wakati, akachukua mifumo ambayo si ya Kiislamu akaikumbatia, ndio akayapeleka maisha yake katika mifumo aina hiyo. Hii ni hasara, ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa aya ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maneno yaliokuwa bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sura ya 6 aya 161 Mwenyezi Mungu anasema, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sema ya Muhammad, waambie, hakika yangu mimi Bwana wangu Mola wangu ameniongoza kuielekea njia iliyokuwa sawasawa, ambayo mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ambayo iliyokuwa sawasawa mafundisho yake, ni sheria ambayo iliyokuwa sawasawa, ni mfumo ambao uliokuwa sahihi ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anauridhia, na ndiyo dini hiyo na mifumo hiyo waliopita manabii wote kuanzia Nabii Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, millata Ibrahima hanifa. Ili uwe na mwongozo uliokuwa sawasawa au na mfumo uliokuwa vizuri, lazima ufate mila, mwenendo, tabia aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim ambaye alikuwa mnyofu wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo kama una dini, iangalie chanzo chake ni wapi. Chanzo chake imeridhiwa na Mwenyezi Mungu, na je, inaungana na Nabii Ibrahim alayhi salam ambaye aloijenga pale Al-Kaaba na kijana wake Ismail? Ukiona dini inafuata mafundisho yale, basi unakuwa upo sahihi na uwe tayari katika kuyasikiliza na kujifunza hayo mafundisho ili uweze kufikia lengo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabihi wa dhurriyyati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'a din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.